Irene aliweza mfuata mama yake Mikael kisha akambusu na kumsalimia. Shikamo mama. Kisha akarudi kwa Mikael na kumbusu mdomoni kwa sekunde mbili mbele ya Rayana, halafu akajitoa. Nilikumisi Mika. Sema kwa kuwa ulisema tutaonana nikaona leo nije nimsalimie mama. Sikudhani kama ningeweza kukukuta hapa. Mambo, alimsalimia Rayana na Rayana alibaki akimtizama tu. Naitwa Irene. Alizidi kujitambulisha kwa Rayana na Rayana alitoka zake nje na kuacha ndani huku akimpiga kikumbo. Mikael alibaki akimtizama tu na hata mama yake naye, wote walibaki katika hali ya sintofahamu. Nafikiri miaka mingi imepita sana, almost 4, 5 sijui. Alizidi jiongelesha Irene. Alirudi ndani kisha akachukua simu yake na alipotaka kutoka tena, Mikael alimshika mkono. Wapi unaenda? Nyumbani, alijibu Rayana na kutoa mkono wake kwa nguvu kwa Mikael alianza kumfuata. Mikael, aliita Irene na Mikael alimjibu, umekuja kwa ajili ya mama na sio kwa ajili yangu. Alitoka zake na kumwacha Irene akibaki kuwatizama tu. Ndani ya gari Rayana alikuwa kimya tena mwenye hasira tele, huku Mikael akiwa kimya na mwenye mawazo lukuki. Rayana alimtizama Mikael ili aweze kumsemesha na wala Mikael hakuwa akiongea chochote. Walifika hadi nyumbani wakiwa kimya na Rayana alishuka ndani ya gari kisha akaelekea getini kufungua geti. Alisimama akimsubiri Mikael aingize gari ndani na Mikael hakuonekana kutaka kuingiza gari ndani. Rayana, natoka kidogo nitarudi. Wapi unaenda? Aliuliza Rai. Kupunga upepo tu, alijibu Mikael. Na mimi nautaka huo upepo, alijibu Rayana kisha akafunga geti na kurudi ndani ya gari huku akimwacha Mikael aliyebaki akimtizama tu. Rayana, siko sawa. Unaweza ukaniacha tu kwa lisali moja, then tarudi nyumbani. Hata usirudi kabisa, alisema Rayana kisha akafungua mkanda na kutoka ndani ya gari, alafu akabamiza mlango wa gari kwa nguvu na kumwambia, upate ajali na uvunjike mpaka koromeo, mbwa wewe. Alipiga teke tairi na kufunga mlango kisha akaelekea zake mlangoni ili aingie ndani. Mikael aliondoa gari na ufunguo wa ndani ulikuwa ndani ya gari kwani Rayana aliudondosha. Rayana alifika na kuanza kuchakura chakura pochi yake. Mbwa huyu wanabusiana tu na hapo kamfuata, alafu ananiambia mimi upepo haina shida, endeleeni, endeleeni tu mbwa nyie. Rayana alitupa pochi yake chini kisha akakaa chini na kujikuta machozi yakimtoka. Alianza kuyafuta huku akijiambia, wala sikulilii mpuuzi wewe, si unajiona mzuri sana, mshenzi wewe. Turudi upande wa mama yake na Mikael. Nafurahi ya kuwa uko hai, hilo ni jambo jema pia, ila Mikael tayari ameshaweza kuoa sasa, ana kama mwezi hivi katika ndoa yake, hivyo muheshimu kama mume wa mtu, alisema mama Mikael. Kwa nini unaniambia hivyo mama? Una wasiwasi ya kuwa Mikael bado ananipenda mimi, na kwa kuwa ameniona mimi basi anaweza akaachana na mkewe kwa ajili yangu? Na kwa nini afanye hivyo? Kwanza sitamruhusu. Lakini unajua kabisa Mika akiamua kitu hakuna kumpinga. Mama, nafikiri mimi leo niende, nitakuja kusalimia tu, ila baba pia sijaweza kumkuta, hivyo mfikishie salamu zangu pia. Aliinuka na kubeba pochi yake. Mkumbuke na damu yenu na mjukuu wenu ninaye mimi. Aliondoka na mamake Mikael alijiuliza, damu yetu? Anamaanisha na mtoto wa Mikael? Alibaki akijiuliza na kuchukua simu yake kisha akaanza kumpigia Mikael aliyekuwa akiendesha gari kwa kasi sana. Alifikisha gari baharini kisha akashuka na kuanza kuhema huku akikumbuka mara ya mwisho Irene aliweza kumwambia kuwa yeye ni mjamzito.
Na baada ya hapo alipotelea kusikojulikana kwa miaka 5 yeye pamoja na mwanae. Saa 4 usiku nyumbani kwa Mikael. Mikael arejea nyumbani na kushuka ndani ya gari, kisha akasukuma geti kidogo na kuingia ndani. Alishangaa baada ya kuona giza na alitizama saa yake. Ameenda wapi huyu? Alijiuliza Mikael, kisha akafungua geti na kuanza kutoka nje akiwa anaingiza gari lake. Aliweza mulika taa ya gari na aliweza kumuona Rayana aliyekuwa amekaa pembezoni mwa mlango huku bado akionekana ni mwenye hasira sana. Vipi? Mbona bado uko nje? Aliweka gari. Vipi? Mbona bado yuko nje? Aliweka gari vizuri kisha akashuka ndani yake na kumfuata Rayana. Vipi? Mbona uko nje? Walitaka niingilie wapi? Aliuliza Rayana swali kisha akawasha simu yake tochi na kuelekea ndani ya gari. Alitizama funguo na aliweza kuona. Alifunga mlango wa gari kisha akaelekea kwenye gari. Alifunga mlango wa gari kisha akaelekea kwenye grili ya nyumba na kuanza kufungua. Sasa si ungenipigia hata simu? Ulituma vocha. Rayana alivuta grili kwa nguvu na alilimgonga Mikael mguuni. Pumbavu, umeniumiza. Rudi ulikotoka ili usiumie, alijibu Rayana kisha akafungua mlango na kuingia ndani. Aliwasha taa na alipofika chumbani kwake aliweka pochi yake chini kisha akabeba zake taulo na kuingia bafuni. Mikael naye alifuata nyuma kisha akabeba taulo na alipokwenda kusukuma mlango ulikuwa umefungwa. Rayana aliufungua kisha akampisha bafuni. Mbona umetoka? Mbona wewe umegonga? Hukujua kwamba kuna mtu? Aliuliza Rayana na kumpita Mikael. Hivi una hasira na mimi au? Ah, nina furaha na wewe. Kwanza unikalishe nje zaidi ya masaa 6. Umetoka umeenda huko ulikoenda zaidi ya masaa 5. Unarudi sasa hivi alafu unaniuliza
Una hasira na mimi?
Sasa kwani hapo nimefanya kipi kibaya? Aliuliza Mikael na Rayana alimtizama tu. Mami, nimekuuliza hapo nimekosea wapi? Aliuliza tena Mikael na Rayana alimuuliza, yule mwanamke wako ndo umeenda kuonana naye, si ndio? Mwanamke wangu yupi tena? Au oh, Irene unamsemea? Aliuliza zaidi Mikael na Rayana aliondoka zake sasa. Wanawake bwana. Aliingia zake bafuni na Rayana alikuwa jikoni akipangua pangua masufuria huku akilia tu. Alijituliza kisha akaanza kuchagua cha kupika na baada ya sekunde 10 alielekea kwenye friji na kutoa samaki kisha akarudi jikoni na kuweza kualoweka huku akiwasha jiko na kuanza kupembua zake mchele. Bado alikuwa akilia tu na aliyafuta machozi yake huku akiendelea kufanya shughuli zake. Alianza kukatakata nyanya na viungo vingine na hapo maji bafuni aliweza kuzimu kuashiria kuwa Mikael amemaliza kuoga. Alijifuta machozi yake kisha akaendelea na shughuli zake. Mikael alipita jikoni na kuelekea chumbani. Hapo alimaliza kuvaa nguo na kupaka mafuta kisha akaja jikoni. Wakati huo nao Rayana alikuwa akigeuza samaki. Leta nikusaidie ukaoge. Sijakuomba, alijibu Rayana na kukwepesha kifaa kilichokuwa kikitumika kugeuzia samaki. Basi nikusaidie kukatakata vitu. Sitaki, alijibu Rayana na kunyang'anya kisu. Mikael alizima jiko kisha akampokonya kifaa kilichokuwa mkononi na kumtoa pale nje akimwelekezea sebleni. Alimshika mikono yake yote miwili baada ya kumgeukia Rayana na Rayana alikuwa akidondosha tu machozi yake. Niache, Niache nikapike, alijibu Rayana akitaka kujitoa, na Mikael alimkumbatia mkewe na kumfanya Rayana azidi kulia huku akimpigapiga ngumi za mgongo. Baada ya muda aliweza kutulia na kumkumbatia Mikael. Wewe ulitoka hapa ukaenda wapi? Alikurupuka Rayana na Mikael alimjibu, nilikwambia naenda kupunga upepo tu. Wapi? Bichi. Bichi gani mpaka saa 4 usiku? Sema tu ulimfuata yule mwanamke wako. Irene, aliuliza Mikael, na Rayana alitikisa kichwa huku akiwa analia. Aku, mimi sijamfuata hata. Au tumpigie mama tumuulize kama nirudi nyumbani kwa ajili ya Irene. Utamuulizaje sasa? Aliuliza Rayana, na Mikael alimwambia subiri. Kisha akaingia chumbani na kutoka na simu, kisha akapiga na kuweka loudspeaker. Mika, Mika, ilisikika sauti ya Irene na Mikael alimuuliza, ulitoka kwetu saa ngapi? Nilikaa kama lisaa tu kisha nikaondoka zangu. Mika Rayana alimshika mkono kisha akamwambia, muulize kama mmeonana kwa sauti. Muulize kama mmeonana, alimwambia kwa sauti ndogo. Nahisi kama kuna sehemu nilikuona hivi nikiwa beach. Hapana, sijatoka yani, nilivyotoka tu kwa mama, mi nirudi zangu kwangu. Kwani vipi? Umeshanimisi mara hii? Wewe ulisema ukipata muda tutaonana, kwa hiyo umemisi tuonane? Hapana, asante, alijibu Mikael na kukata simu. Umeona sasa, mimi sijakutana naye hata kama mimi sijakutana naye. Umeona sasa, mimi sijakutana naye hata kama. Umeona sasa, mimi sijakutana naye na nilivyokuambia nilienda kupunga upepo. Ndio hicho tu. Rayana alijikuna shavu lake na kumuuliza, umekula sasa? Kuanzia asubuhi nimekunywa tu ile chai ulionipatia basi. Kwa nini hujala mchana? Rayana aliuliza kwa sauti. Nilikuwa na kazi leo kibao. Alafu uwe mbwa, ulifuata nini kule kwenye ile hoteli? Rayana alikunja lipsi zake kisha akakaa kimya. Nimekuuliza, ulifuata nini? Aliuliza tena Mikael huku akiwa anamfokea Rayana aliyekuwa akijiziba uso wake. Usinifokee sasa, si uniulize taratibu. Kama hivi. Mke wangu kipenzi Rayana, eti pale hotelini ulifuata nini kipenzi changu? Aliuliza Mikael kwa sauti ndogo ya kuvuta huku akilegeza uso wake. Mpumbavu wewe, ufanye kosa alafu saa kukuuliza nikurembulie, sio? Aliuliza kwa sauti kubwa na kumsogelea zaidi Rayana aliyefika mwisho na kuegemea friji. Si bahati mbaya tu, kwanza we mwenyewe unakuwa mwanajeshi hata umwambii mkeo. Nikwambie unanilipaga mshahara? Aliuliza Mikael, na Rayana alikuwa mpole. Basi samahani, sintarudia tena. Alafu na hiki kinini umekivaa eh? Aliuliza Mikael na kupeleka mkono kwenye tumbo la Rayana lililokuwa wazi. Mikono yako ya baridi bwana, alizungumza Rayana, na Mikael alishika mikono ya Rayana kwa mikono wa Mikono yako ya baridi bwana, alizungumza Rayana, na Mikael alishika mikono ya Rayana kwa mkono wake mmoja na kupandisha juu huku akifanya nguo aliyoivaa Rayana ijivute kitovu na kuonekana. Ndo nini umevaa? Si nimesha kusikia, sitavaa tena, Alijibu Rayana na kushusha mikono yake chini, kisha akaanza kuvuta blauzi yake akielekezea chini. Ndio itarefukia mwilini au? Kwanza toka, nenda kabadilishe sasa hivi. Sijaoga bado, subiri nimalize kupika. Nimesema sasa hivi. Alirudia tena kauli ile Mikael, na Rayana alitoa kwenye friji. Hatua chache aliingia chumbani na kuchukua taulo na kuelekea zake bafuni. Mikael alirudi na kwenda kuwasha jiko akaendelea kupika. Turudi upande wa Shadia na Fahadi. Kwa hiyo ndio umeamua kunifanya mimi kama dada yako, sio? Aliuliza Shadia aliyekuwa amesimama na gauni la kulalia mbele ya Fahadi. Nilishakwambia hata ukae uchi mbele yangu, mimi sitaweza kulala na wewe sababu na kuheshimu kama shemeji yangu, na siwezi kulala na wewe sababu Rayana hatakubali tena kulala na mimi. Naongelea kuhusu mimi Fahadi na sio Rayana ambaye ni mke wa mtu sasa hivi ana mume wake. Naongelea kuhusu mimi. Kwa hiyo mimi nitakaa bikira kwa maisha yangu yote? Aliuliza Shadia huku akiwa analia. Na ndio maana nimekupa talaka usaini na umekataa. Saini talaka sababu mimi siwezi kumwachia Rayana kwa Mikael. Nimemtunza sana yule binti. Alafu leo bwana mwingine aje anichukulie. Hapana, siwezi. Kwa hiyo vipi kuhusu mimi? Umenioa na umenipa talaka kwa ajili ya Rayana tu? Ndiyo, kila kitu nafanya kwa ajili ya Rayana, alijibu Fahadi. Sawa, na mimi kila kitu nitafanya kwa ajili ya Rayana. Sitakaa nikuombe tena hata mara moja kufanya mapenzi na wewe. Shedi alivuta kanga yake kisha akatoka nje ya chumba na mumewe. Shedi alivuta kanga yake kisha akatoka nje ya chumba cha mumewe na kwenda kulala chumba cha wageni. Mama yake na Fahadi aliweza kumuona na ajisemea, hii ndoa nilijua tu ni ya mashaka na vikwazo tele. Naye kwa nini akakubali kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa shemeji yake? Turudi upande wa Mikael na Rayana. Rayana, aliita Mikael kwa sauti ndogo. Ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Rayana alifumbua macho yake na alimkuta akiwa amejiandaa. Kumekucha? Aliuliza Rayana. Hapana, mimi leo kuna jambo nafuatilia. Naweza kuchelewa kurudi au nisirudi kabisa hadi kesho kutwa. Rayana aliinuka na kukaa vyema kisha akajinyoosha. Wapi unaenda? Ni siri. Hapaswi mtu yoyote kujua zaidi ya mimi na aliyenipa kazi hiyo. Rayana aliguna na Mikael alitabasamu tu kisha akambusu kwenye paji la uso. Simu yangu haitakuwa ikipatikana, ila nikipata free time nitakupigia. Alafu nimeacha credit card hapo hapo juu na namba zake za siri na fedha cash ziko hapo pembeni pamoja na ufunguo wa gari. Masharti: hakuna kuvaa nguo za ajabu na kutoka nazo nje. Rayana aliguna na kutabasamu kidogo. Mwisho wa kutembea ni saa 2 usiku. Tena hapo umechelewa sana, saa 1 uwe nyumbani. Hata Rayana alizidi tu kucheka na kutabasamu. Kingine. Embu nikumbushe, alisema Mikael, na Rayana alisema, nisiende nyumbani nitakutana na Fahadi na atalazimisha kunibusu. Tena hiyo ndio pointi kwanza. Kuzurura zurura hakuna, nikukute hapa hapa nyumbani. Sawa? Haya, na wewe kwanza hakuna kukaa zaidi ya siku 3. Ukizidisha na mimi naondoka. Utaikuta nyumba yenyewe. Ha? Alishangaa Mikael na Rayana alitabasamu. Uhakikishe ukipata free time unanipigia. Mimi nitakuwa nasubiria tu simu yako Mikael.
Alimalizia kwa sauti ya chini na Mikael alitabasamu kisha akambusu. Hapo umeongea kama mke wangu kabisa yani. Alicheka Rayana. Zilisikika honi mbili na Mikael alimbusu mkewe na kumwaga. Kuwa makini. Kuwa makini Mikael, usije ukiwa Kuwa makini Mikael, usije ukiwa umeumia. Nitajitahidi. Usisahau kunipigia, sawa? Ndio, alijibu Mikael, na Rayana alimsindikiza mpaka nje ambako Mikael alipanda ndani ya gari. Ah, shemeji. Ah, shemeji wewe. Mbona umetokea na nguo ya kulalia jamani? Alizungumza kitu na Mikael alimgonge. Ah, shemeji wewe. Mbona umetokea na nguo ya kulalia jamani? Alizungumza kitu na Mikael alimgongeza kwenye kiti cha gari kisha akamwaga Rayana aliyerudi zake ndani kwa tabasamu na gari iliweza kuondoka. Rayana alifungua geti akiweza kumtizama tena. Urudi mapema. Urudi mapema Mikael, nakupenda mume wangu. Aliingia ndani na kufunga geti. Zilipita siku mbili pasi na Rayana kupigiwa simu wala kupata ujumbe wowote ule kutoka kwa Mikael, na sasa alikuwa na mama yake Mikael. Mama, Mikael alishawahi ondoka tena akaenda huko kwenye kazi zao? Ndiyo. Anachukuaga muda gani? Inategemea, miezi 2, 4, muda mwingine hadi miezi 9. Na hawaruhusiwi kuwa na mawasiliano yoyote na mtu wa nje. Mbona aliniambia siku 2 tu? Aliuliza Rayana. Alikudanganya, alijibu mama yake, na baadaye Rayana alikuwa kwake huku akitizama simu yake iliyoweza kuita. Hello Mikael. Ni mimi, ilisikika sauti ya Fahadi. Nini unataka? Samahani, kama una muda leo tunaweza kukutana. Nataka kuzungumza na wewe kuhusu Shadia. Dada yangu ana shida gani? Kama una muda niambie nikueleze wapi pa kukutana. Sawa, alijibu Rayana, na alipoweza kukata simu aligundua kuna simu iliweza ingia wakati akiwa anaongea na simu ile, na ilikuwa na bangeni tena. Mikael, alisema Rayana, na hapo hapo simu iliita tena. Mikael, aliita Rayana. Rayana, nafikiri nahitaji siku zaidi ya kukaa huko. Natumaini uko salama, mimi pia ni mzima wa afya, kwa heri. Simu ilikatwa na Rayana alibaki tu akiita. Hello? Hello? Hello Mikael. Alipiga namba ile na haikuwa ikipatikana. Mbwa wewe, alisema Rayana na kutaka kupasua simu yake. Yaani unaongea wewe tu, uliambiwa mimi sina neno la kukuambia. Sunge niache hata niseme ya kuwa nimekumisi na ninakupenda. Rayana aliweza jiongelesha mwenyewe na kubaki akitizama tu simu yake. Lakini afadhali hata nimesikia sauti yako leo, nitalala kwa amani eti. Upande wa kina Shadia. Shadia ana kisirani tu na mimi, yani ananijibu ovyo ovyo tu, simuelewi kabisa. Kwani ulimfanya nini na kwa nini hakujibu hivyo? Aliuliza Rayana. Ngoja aje mwenyewe muulize. Shadia aliweza kufika na hata aliposalimiwa na ndugu yake hakuweza kuitikia. Umeniitia nini hapa Rayana? Umeniitia nini hapa Rayana? Nimekusalimia lakini tena kwa salamu Yenye kupendeza. Assalamu alaikum. Kama ndo ulichoniitia nimeshaitikia salamu yako. Naweza nikaenda sasa. Aliuliza na kusimama kwenye kiti. Aliguna Rayana na kusema, makubwa haya. Kweli olewa uione, kweli olewa tuione tabia yako. We ndo ulikuwa unaniambia mimi mume anahitaji kunyenyekewa, mume wa kusikilizwa, hupasi kumdharau mume, sijui kumjibisha mume, ndo wewe leo. Huyu sio mume wangu na ndio maana hastahili hizo heshima zote. Hastahili heshima zote? Nani mume wako na ala naye kitanda kimoja? Hastahili heshima zote na ni mume wako na ala naye kitanda kimoja? Nina siku ya tatu leo, kila mtu analala kitanda chake, alijibu Shadia na kukaa. Vipi kwani mmegombania nini? Vipi kwani mmegombana nini kikubwa hivyo hadi msilale pamoja? Alimuuliza Fahdi, na Fahdi alibaki tu akijingatangata. Mbona jingatangata? Jieleze sasa, alisema Shadia, na hapo hapo simu ya Rayana iliweza kuita. Uko wapi? Alitoa simu yake masikioni na alikuwa Mikael. Mikael, aliita kwa sauti ndogo na kujibu, nipo nyumbani. Mikael, aliita kwa sauti ndogo na kujibu, nipo nyumbani. Dakika 5 zikiisha hujaita miguu yako huku nyumbani naivunja. Mikael alikata simu na Rayana aliinuka akasema, dakika 5 zikiisha hujaita miguu yako huku nyumbani naivunja. Mikael alikata simu na Rayana aliinuka kisha akawa akisema Mikael, na kuondoka resiresi pasi na kuaga Fahdi, akibaki tu anaita Rayana.